Wanasema walikuwa wanagombana na mpenzi wake Lulu. Basi sasa sijui walichofanya kwamba wamesukumana, akaenda kuangukia kichwa kwenye lisinki, sijui kalimsukumaje. Yamefanya mafilimasoni kazi hiyo. Mimi ndio jina la kwanza kusikia Freemason.
Kwa hiyo ulikuwa hujawahi kusikia kabisa Freemason, ulikuja kusikia baada ya marehemu Kanumba kufariki.
Ndio kwanza kusikia kwamba kuna Freemason, lakini kwa sijasikia, ndio nikaanza kusikia kwamba mafilimasoni aliombwa atoe mhanga mmojawapo wa wazazi. Basi sijui alikataa kutoa. Basi maana wanasema kwamba alipoambiwa kutoa akakataa. Basi eti yeye mwenyewe ndio akamrudia yeye.
PTV Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.
Isra ya Kanumba nilimzaa nilimoa mama yake elfu mwaka 82.
Kwa hiyo mwaka 82 ndipo ulimuoa mama Kanumba sasa.
Mama Kanumba basi mpaka 86 wakamficha, tukagombana. Tulipogombana na mama yake akaenda kumficha Bukoba.
Ah, mama Kanumba sasa alimficha Kanumba sasa.
Ili nisimuone. Basi.
Na labda watazamaji wa PTV Tanzania wafahamu kidogo kwa nini.
Kwa sababu nilimwacha akapata hasira akaenda kumficha Bukoba. Basi alipoenda kumficha Bukoba Kanumba akaugua sana, akataa kila dawa wakimpa haponi. Akawaambia mama, nipelekeni kwa baba. Basi akambeba akaja. Walipofika Kemondo Bay, Kanumba akaanza kula na alikuwa hali. Alipofika Mwanza akaomba chai akala. Basi akamleta hapa analia, akamtupia mke mwenzie hapa.
Ni mwaka gani huo sasa?
Mwaka wa 86 akamtupia, akasema chukueni litoto lenu. Basi nimemkuza, nikaja kumwita baba, unaumwa nini? Akasema siumwi. Basi nikampeleka hospitali, akasema haumi chochote, labda damu yako ilimvuta ya baba Kanumba. Basi akakuwa akasoma, akasomea shule ya msingi hapo hapo.
Ah, kwa hiyo wakati huo sasa unamsomesha wewe, sio yule mama, kwa sababu umeniambia kwamba tayari alishakuja kumtupa hapa sasa.
E, akamtupa, nikakuza, nikasomesha, wakasoma pale na nani Johari, shule ya msingi Bogoyei, wamesomea hapo mpaka akamaliza darasa la saba. Baadaye akaenda sasa kwa mjomba, akasomea mjomba wake salifariki. Alipofariki mjomba wake, ikabidi sasa aende kwa mjomba akaangalia nyumba mama yake, ndio naye sasa akaenda huko. Alipoenda huko amekaa, ndio alikuwa anakuja kusalimia na picha zake ziko hapo hapo. Ulipomwona amekaa pale, alikuwa na nia ridhaa ya ubunge, alikuwa naomba baba, nipe ruhusa nigombee ubunge. Basi Shinyanga nzima wakamhitaji Kanumba agombee ubunge. Nikamwambia, lakini wewe nitakuuzaje kwenye halaiki ya watu?
Ndio, ndio.
Watasema wewe ni bachelor. Basi akasema nitaoa 2014, ndio alitabiri hivyo mwenyewe. Basi Kanumba ndio akamaliza, akasema baba sawa, akaondoka. Sasa alikokuwa Dar es Salaam akaja tena Kuniletea hela, akaniunza kuninunua na simu hii hii hapa, simu akanunua.
Kwa hiyo hii simu alikununulia Kanumba.
Eh.
Kwa hiyo hii ndio simu ambayo Kanumba alikununulia na mpaka leo hii bado unaitumia.
Hii.
Kwa hiyo labda ilikuwa mwaka gani huo Kanumba alivyokununulia hii simu?
Mwaka 2011.
2011. Mtazamaji wa PTV Tanzania, niko na baba mzazi wa marehemu Kanumba. Napiga naye stori mambo mengi sana. Nipo nyumbani kwake huko mkoani Shinyanga. Nimeona kuna simu hapa, mzee amenionyesha simu ambayo marehemu Kanumba alimnunulia mwaka 2011.
Ndio alinunua 2000, alitaka kunipa haya makubwa.
Yale alitaka kukupa yale ya
Ya tachi.
Ya tachi.
Nikakataa kwamba haya mimi mzee nitayaweza. Basi ndio akasema ngoja nikakuletea ya saizi yenu.
Sawa sawa.
Wote nilikuwa nawachapa sana, lakini Kanumba alikuwa mwoga, nilikuwa namkemea tu anaacha. Baadaye anasema baba, nifundishe gitaa. Ndio kadada kake Kasara. Basi ndio akawa maarufu wa kupiga gitaa, kuimba kwaya. Basi ndio asili ya Kanumba kutokea usanii. Usanii auji hivi hivi. Yeye alitabiriwa na mama na babu yake Kanumba kwamba utakapozaa utazaa mtoto wa kiume. Alipozaliwa Kanumba lilizaliwa limekuja kashinje, si wanakuja kwa matako. Alipokuja kwa matako alipozaliwa, wanasema walikuwa wanagombana na mpenzi wake Lulu. Basi sasa sijui walichofanya kwamba wamesukumana, akaenda kuangukia kichwa kwenye lisinki, sijui ubongo ukabadilika. Nilipopigiwa simu saa 10, sinjo nakwambia naenda uwani kaanguka.
Ukawa unaenda uwani ukaanguka.
Niliamka nikaenda uwani sasa, anipigia dada yake aliponiambiwa tu Kanumba kafariki, sikutegemea, maana alikuwa kama mcheza mieleka likifua lile. Sasa nikasema ameuawa na nani? Walipomtaja Lulu, kumbe bondia anamwagwa na kakitu kadogo au kulikuta na kingine. Basi wakaanza kuniwaambia sijui Freemason yamefanya mafirimasoni kazi hiyo. Mimi ndio jina la kwanza kusikia Freemason.
Kwa ulikuwa hujawahi kusikia kabisa Freemason, ulikuja kusikia baada ya marehemu Kanumba kufariki?
Ndio kwanza kusikia kwamba kuna Freemason, lakini kwa sijasikia. Ndio nikaanza kusikia kwamba mafirimasoni aliombwa atoe mhanga mmojawapo wa wazazi. Basi sijui alikataa kutoa. Basi maana wanasema kwamba alipoambiwa kutoa akakataa. Basi eti yeye mwenyewe ndio akamrudia yeye. Basi siamini mpaka sasa hivi, maana mpaka sasa mimi huwa siamini uchawi wala Freemason, huwa sijiamini. Na muamini Mungu ndio muweza wa yote, lakini kwamba kurogwa, sijui mchawi hayupo, hayupo duniani. Kama mchawi, kwani wachawi wanakufaga? Kwani waganga wa kienyeji wanafariki? Hiyo sio kweli. Kwa mpaka sasa waga nabisha, ilikuwa bahati mbaya tu, kwa sababu kuanguka, halafu na maelezo ya daktari wake kwamba alivyomkuta kwamba yeye ndio angekuwa akaue, lakini sasa ikabadilisha hewa, sijui kalimsukumaje, hatuna ushahidi wowote. Ndio hali halisi ilivyo.
PTV.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.